Moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya No Time. Tunatazama maswali yanakwenda kuibuka katika ndoa ya Jose baada ya Jose kuonesha kama vile tayari amemwelewa bibi harusi wake, lakini siyo yule ambaye anastahili. Mpaka sasa anaonesha kabisa kwamba anahitaji kuwa na mahusiano na binti mdogo wa mzee Magesa, namaanisha Eliza. Tunakumbuka episode iliyopita tulitazama Jose akizungumza na Eliza katika masuala zima ya dini na kutambua neno la Mungu. Sasa baadaye Jose anakwenda kumuuliza Eliza na kumwambia kwamba ndoa yetu ipo au haipo, na hapa Eliza anajiuliza kitu gani ambacho anakimaanisha Jose, na baadaye anakwenda kuzungumza kwamba ambaye ana majibu ni Janeti ambaye ni dada yake. Sasa huku Jose anakwenda kumwambia, wewe unasikiliza maneno ya watu, katika msimamo wako unaona ndoa yetu ipo au haipo? Sasa Eliza anashangaa kwa kile ambacho anaulizwa, na baadaye Jose anakwenda kumwambia kwamba mzee Magesa yuko ndani au hayupo. Baadaye Eliza anakwenda kumwambia kwamba hayupo, na kama yupo basi inahitajika wewe uondoke haraka. Basi Jose anakwenda kumwambia kwamba mimi hapa sijaja kwa ajili ya mzee Magesa, nimekuja kwa ajili yako wewe, na hapa nakupa siku mbili, fikiria uweze kunipatia majibu, maana wewe ni mchumba wangu, hivyo nahitaji nipate majibu ambayo yanaeleweka na usipangiwe na mtu yoyote. Natambua mpaka sasa kila mtu anakuelekeza kuhusiana na hili. Tambua mimi nahitaji nipate jibu zuri kutoka kwako. Kwa hiyo Jose hapa anaonesha kabisa kwamba Eliza ndiye chaguo lake na Eliza ndiye ambaye alikuwa amepangiwa, lakini kwa sisi ambao tunatazama tunatambua kabisa kwamba yule ambaye anastahili kuingia naye katika ndoa ni Janeti ambaye ni dada yake na Eliza. Sasa tunatazama Eliza anashangaa kwa kile ambacho kinaendelea na bado anajiuliza ni kama vile sababu kubwa ni utovu wa nidhamu kwa upande wa Jose, kwa sababu yeye ni vuta bange, yeye ni muhuni. Sasa Jose amependa kweli kutoka kwa Eliza, japokuwa ameshatenda mambo yalikuwa mabaya kwa upande wa mzee Magesa. Tukumbuke Jose aliomba mpaka nauli yake kwa lengo la kumkomoa mzee Magesa. Sasa mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Sasa tukitazama kwa upande wa Eliza akiwa anasafisha kanisa, kwa sababu huwa kuna zamu ambazo zinafanyika ndani ya kanisa. Sasa tunatazama Sekela dada yake Jose anakutana na Eliza wakati wakifanya usafi. Tunaona Sekela akimuuliza Eliza kwamba Janeti yuko wapi. Baadaye sasa tunatazama Eliza anamwambia kwamba dada hajisikii vizuri, hivyo amebaki nyumbani. Baadaye sasa Eliza anakwenda kumgusia Sekela na kumwambia kwamba kwa nini mama yako asiamue kufanya jambo moja hivi, jambo la kumwombea Jose ili aweze kukaa sawa, kwa sababu kanisani hapa huwa tunafanya maombezi ya watu kama yeye. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa, mpaka mimi mwenyewe naogopa hata kuongea na hili jambo ambalo nimelibeba moyoni, ni juu ya Jose kuonekana ni kama vile anahitaji kuishi na mimi, sio dada yangu. Sasa kuna kitu ambacho kipo, Sekela anakwenda kumwambia Eliza kwamba mimi nilimuonesha kabisa mtu ambaye anastahili kuishi naye ni Janeti, na nilimtumia picha katika WhatsApp yake na inaonesha kabisa kwamba huyu ni Janeti, lakini anafanya hivyo kwa maana gani? Kwa sababu Sekela anajiamini kabisa kwamba kitu ambacho alikifanya ni kitu sahihi. Sasa tunatazama kwa upande wa Sekela, anakwenda kumwambia nilimtumia picha ya dada yako, lakini kama anafanya hili jambo kiukweli linakera sana. Baadaye sasa Sekela anakwenda kutoa picha ambazo alizituma katika WhatsApp namba, anachukua ile simu yake na kumpatia Eliza ili aweze kutazama. Baadaye sasa Eliza anatazama, anakuta ni picha yake ambayo ilitumwa. Sasa Sekela anaanza kujiuliza kitu gani ambacho kimetokea. Baadaye Akaja kugundua kwamba tatizo kubwa dada yake na Eliza, nazungumzia Janeti, alivaa sare sawa na Eliza. Sasa ikampelekea yeye kujichanganya. Sasa tunatazama hapa, kumekuwa na sintofahamu mpaka sasa. Jose anatambua kwamba anayestahili kuishi naye katika maisha ya ndoa ni Eliza, lakini wazazi wanatambua kabisa anayetakiwa kuingia kwenye ndoa na huyu hapa Jose basi ni Janet. Sasa tunaona kitu ambacho kinachoendelea ni cha moto kweli kweli. Sasa Eliza anarudi nyumbani, anaenda kukaa na dada yake, baadaye anaenda kuzungumza na mzee Magesa ili waweze kufika hatima baada ya Janeti kuitwa na baba yake. Sasa wanakwenda kuzungumza. Janeti ajenda yake ya kwanza anakwenda kumwambia baba yake kwamba kitu ambacho kipo mpaka sasa, kama Jose anapitia matatizo ambayo yanamkumba kwamba yeye ni muhuni, lakini kuna nafasi ambayo ipo. Sisi kama kanisa, wewe baba una uwezo wa kufanya mambo ambayo huwa unayafanya hata kwa watu wengine, kwa sababu huwa unawaombea watu wenye namna kama ya Jose. Kwa nini tusifanye maombi juu ya Jose ili aweze kukaa sawa katika maadili ambayo tunahitaji ili tuendelee na swala zima la ndoa, kwa sababu maombi yana nguvu. Sasa mzee Magesa anakwenda kupata pointi na kusema kwamba haise, nilisahau kabisa kwamba kunahitajika maombi kwa watu wa namna hii kama Jose. Sasa tunatazama mzee Magesa anaamini katika maombi ili aweze kumwokoa Jose katika wimbi la uhuni. Sasa tunatazama bado Jose anaamini kwamba Eliza ndiye chaguo lake, wakati Eliza ameagizwa na baba yake kwenda kule kwa mama Sekela ili kwenda kutoa taarifa kwamba wafanye maombi maalum juu ya Jose. Sasa tunatazama Sekela wakati anafika nyumbani akiwa hajielewi elewi, kwa sababu anaona kabisa ni kama vile amechanganya mambo baada ya kutuma picha ambayo haifanani. Sasa tunatazama kwa upande wa mama yake Jose, anakwenda kumuuliza, vipi mwanangu, mbona kama vile sikuelewi elewi? Tunaona Sekela ni kama vile haelewi kitu gani azungumze. Baadaye anakwenda kumwambia mama yake kwamba mama, Jose alienda kwa mzee Magesa, lakini mimi ni kiukweli nashindwa kuelewa. Baadaye mama yake anasema kwamba hiyo taarifa ninaijua. Baadaye anakwenda kumwambia kwamba kitu ambacho kipo, alirudi mara ya pili na alikwenda kufanya tukio la kumtongoza au kumuhitaji yule binti, akiamini kwamba yule ndiye anatakiwa kuolewa naye. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa, Jose amechanganya mafaili. Sasa mama yake anashangaa kile ambacho kinaendelea, na baadaye anakwenda kumwambia mtoto wake Sekela aweze kupiga simu ili Jose arudi nyumbani wazungumze katika swala zima la kuchanganya mchumba. Sasa tunatazama Sekela amekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwa sababu yeye ndiye aliyechanganya picha wakati wa kutuma. Sasa tunatazama mama yake Sekela amepiga simu ili Jose arudi nyumbani. Tunatazama Eliza naye anakuja kwa lengo la kutoa taarifa kwamba mchungaji mzee Magesa anahitaji kufanya maombi maalum juu ya Jose ili aweze kubadilika. Yamkini mapepo mashetani yamempanda katika swala zima la kumbadilisha tabia. Sasa tunatazama Eliza anapeleka taarifa. Baada ya kupeleka taarifa juu ya hilo, baadaye mama yake anashukuru kwa kile ambacho amekipata. Sasa anatoka nje ili aweze kuelekea nyumbani kwao. Sasa pale getini anakwenda kukutana na Jose. Jose yeye anamtambua yule kama mchumba wake. Sasa anakwenda kumwambia mchumba, aisee, nimefurahi sana kukuona. Basi moja kwa moja analegeza sauti kwa sababu tunaona Jose ni kama kweli anampenda sana huyu Eliza. Sasa anakwenda kushusha sauti na kumwambia kwamba kiukweli nimevutiwa sana na wewe mchumba wangu, japokuwa mimi naongea kama nakukwaza, lakini naomba tu ujue kabisa sisi wote ni wana wa Mungu, sisi wote ni watumishi wa Mungu, kwa hiyo tujaliane kwa lolote ambalo tunalishika mikononi mwetu. Sasa tunatazama Wakati anambembeleza tunaona anamwambia kwamba washikane mikono. Wakati anamruhusu kushika mkono, Jose anamvuta kwa nguvu Eliza na kwenda kumkumbatia, kwa maana kwamba lile kumbatio kama vile la mapenzi, na kumwambia usiniite Jose, niite Kitengo, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kuwa wapenzi, mimi na wewe tunakwenda kuwa mume na mke. Ni kama vile yeye anahitaji zaidi Eliza awe naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa moto unazidi kuwaka kwa sababu hapa kuna mchanganyiko wa nguvu ambao unaendelea, kwa sababu hawa tayari ni kama vile watakuja kuingia kwenye mahusiano kwa jinsi inavyoendelea mpaka sasa. Aisee, moto unazidi kuwaka kinomanoma, na sisi tunazidi kukupa yale ambayo yanastahili katika tamthilia hii. Kikubwa tu, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.